Jamani, sifa jipe mwenyewe. Usisubiri kupewa. Mimi ni mkulima mzuri jamani, Si mnaniona? Hebu tazama bustani yangu inavyopendeza. Sasa nichukue mbolea nije kuweka, Anko T, umenishtua.
Nilikuwa nimesimama hapa muda wote nasikiliza mnavyojisifia.
Kumbe, lakini unaionaje bustani yangu?
Kama ulivyokuwa unajisifia mwenyewe. Inapendeza. Inapendeza sana. Sijawahi kuona ndege anayejua kulima bustani kama wewe.
Jamani, asante Anko T. Na leo unaonekana una furaha sana. Nitafurahi zaidi yako nikijua kwa nini.
Kuna habari kubwa sana nataka kukuambia.
Habari kubwa? Habari gani hiyo jamani? Haya, niambie nikusikie.
Nimepokea zawadi ya ushindi kutoka kwenye shindano la kurapu shilingi 10,000 za kokotoa. Nataka kusherekea ushindi pamoja na nyinyi rafiki zangu. Kwa hiyo, nataka unisaidie kupanga mipango ya sherehe. Nilienda kwa Ngedere ili anisaidie, akaniambia hana nafasi kwa sababu ana biashara yake mpya ya kubeba mizigo sokoni kwa kutumia gari yake.
Hongera sana Anko T. Kwa hiyo unataka lini tupange hiyo mipango ya sherehe? Niambie.
Leo, sasa hivi.
Sasa hivi Anko T, mbona una haraka hivyo? Sasa hivi nina kazi kama unavyoniona. Kama ikiwezekana, naomba tukutane kesho.
Kesho? Sawa, kwa heri.
Kwa heri Anko T. Na hongera sana kwa mara nyingine kwa kupokea zawadi yako.
Kila mmoja yuko bize na mambo yake. Ngedere yuko bize na biashara yake mpya ya kubeba mizigo sokoni. Mama Ndege yuko bize na bustani yake mpya. Ina maana sherehe yangu haina umuhimu kwao, Au wananiona mimi sina vitu vya maana vya kufanya, si ndio? Lakini au pengine ni kweli sina vitu vya maana vya kufanya. Ni kweli, inabidi na mimi nitafute kitu cha maana cha kufanya. Lakini nitafanya kitu gani? Aha, nina shilingi 10,000 ya kokotoa. Vipi nikifungua duka? Duka la rejareja. Niwe nauza pipi, sukari, mchele, kila kitu. Alafu wateja wangu wote nitawafanya marafiki zangu. Nitakuwa na marafiki wengi wa kupanga nao mipango ya sherehe na kualika kwenye sherehe zangu, hata kama Mama Ndege na Ngedere wakikataa mialiko yangu. Na kwenda kufungua duka. Habari?
Habari, karibu.
Asante. Nimeambiwa hapa kwenye duka lako la jumla nitapata kila kitu nachokihitaji kwa ajili ya kwenda kuuza kwenye duka langu la rejareja, si ndio?
Uko sahihi kabisa. Unahitaji bidhaa gani?
Kwani wewe una bidhaa gani?
Tuna vitu vingi. Kuna sukari, mchele, unga, mafuta ya kupikia, vitu vingi kwa kweli.
Sawa. Sasa nipatie bidhaa zote nilizoziandika kwenye hii karatasi.
Ah, hivi vyote vilivyoandikwa vinapatikana, isipokuwa kitu kimoja.
Kitu gani?
Mzani.
Hamuuzi mizani?
Tunauza, lakini kwa sasa imetuishia. Tunategemea kuleta wiki ijayo.
Wiki ijayo? Basi fanya hivi. Unaweza kunipimia kilo 1 ya mchele kwenye mzani wako nione?
Uone. Sawa. Hii hapa ndo kilo 1.
Safi. Sasa pima nusu kilo kisha pima robo kilo.
Sawa, na hii hapa ndo nusu kilo.
Sawa, sawa.
Hii ndiyo robo kilo.
Safi. Sasa nimeshajua kilo 1 inaonekanaje, nusu inaonekanaje na robo inaonekanaje. Nitakuwa nawapimia wateja wangu kwa kuangalia tu.
Kwa kuangalia?
Ndio.
Una uhakika inawezekana?
Huamini? Mimi ndio Anko T bwana, mkali wa hisabati. Kokotoa nzima wananijua. Usijali.
Ngoja nikupatie vitu vyako vingine.
Sasa bidhaa ndo hizi mbele yangu. Viroba 5. Nibebe kimoja baada ya kingine nipeleke dukani kwangu. Ni vizito jamani. Ui, hebu ngoja niviburuze. Ui, ui, bado ni vizito. Au ngoja nibebe kimoja kimoja. Ui, bado ni vizito. Sikati tamaa. Nitahakikisha na viburuza mpaka dukani kwangu. Hatimaye viroba vyote 5 vimefika. Sasa nifungue duka langu. I say, ngoja na mimi nijisifie kama mama ndege. Duka langu ni zuri sana. Sasa nisubiri nione nani atakuwa mteja wangu wa kwanza.
Dukani.
Karibu sana. Karibu nikudumie nini mteja wangu wa kwanza? Unataka nini? Unga uko pale, mchele hapa, eh? Mafuta ya kupikia na sukari viko kule. Na vile vile juu hapa kuna pipi, biskuti, mayai na miswaki. Unataka nini? Eh? Unataka nini?
Naomba mchele kilo 1.
Umepata. Mchele wako huu hapa.
Mbona hujapima kwenye mzani?
Sina mzani.
Huna mzani? Sasa umejuaje kama ulichopima ni sahihi?
Nina uzoefu.
Uzoefu wa kupima kwa macho? Sawa, kwa heri.
Karibu tena, waambie na wengine nimefungua duka. Mteja wa kwanza huyo tayari. Nani atakuwa wa pili? Ngoja nisubiri.
Naomba nihudumie.
Tusikilize basi. Nihudumie kwanza.
Nihudumie kwanza.
Jamani, jamani,
Nihudumie
Tusikilize.
tulieni jamani.
basi.
Kila mtu
Nihudumie mimi.
Unisikie.
nitamhudumia. I see, sikutegemea kama biashara yangu itachangamka hivi. Wateja ni wengi mpaka nashindwa kuwahudumia.
Tusikilize basi.
Uncle T!
Jamani, naomba mnisikilize mmoja mmoja.
Nihudumie kwanza.
Uncle T, nihudumie
Nisikilize.
Mama hapa unataka
basi.
Nihudumie mimi.
nini?
Nataka kilo 1 ya sukari.
Nataka unga kilo 1.
Sawa, nimewasikia. Nitawahudumia nyote.
Ona, anapima bila kutumia mzani. Unaweza kutaka kilo 1 ukapata kilo 2.
Shikamoo Uncle T. Duka lako ni zuri.
Mbona hukutuambia kama unafungua duka Uncle T?
Oh.
Mbona hauna furaha Uncle T? Kuna nini?
Jamani, jamani, nimechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa? Kwa nini Uncle T?
Nilipofungua duka langu, wateja wakaanza kumiminika. Nikauza vitu, nikauza vitu. Lakini tatizo ni kwamba vitu vimeisha dukani, lakini pesa niliyopata ni ndogo ukilinganisha na nilivyotarajia kupata.
Uncle T, unamaanisha umepata hasara?
Ndiyo Kibena, lakini napataje hasara wakati wateja walikuwa wengi?
Habari.
Uncle T, mhudumie kwanza mteja.
Karibu mteja, nikuhudumie nini tafadhali?
Naomba sukari kilo 1.
Hii hapa, karibu tena.
Asante.
Uncle T, sasa mbona hujapima sukari kwenye mzani?
Sina mzani Kibena.
Huna mzani?
Ndiyo, nilikwenda dukani kununua lakini nikakuta mizani imeisha. Kwa hiyo nikamuomba muuzaji apime kilo 1, nusu kilo na robo kilo nione. Na baada hapo nikawa najua zinavyoonekana. Kwa hiyo napima kwa kuangalia tu.
Unapima kwa kuangalia? Usiniambie tangu umefungua duka umekuwa ukifanya hivyo Uncle T.
Ndiyo Koba. Vipi kwani? Mbona mnashangaa? Hamuamini?
Tunakuamini Uncle T. Kwa nini tusikuamini eh? Tumetoka kuona unapima sukari kilo 1 kwa kuangalia tu. Tunachoshangaa unasema hujui sababu ya kupata hasara wakati iko wazi.
Iko wazi? Kivipi? Kiduchu?
Huwezi kupima uzito kwa macho Uncle T. Inabidi uwe na mzani, na inawezekana hiyo ndo sababu ya kupata hasara, kwa sababu labda ulikuwa unazidisha vipimo.
Hey, inawezekana eh? Au ndio maana watu walikuwa wanakuja sana dukani kwangu, labda kwa sababu nilikuwa nazidisha kipimo.
Labda.
Du, sasa nifanyaje?
Utafute mzani.
Mizani imeisha mpaka wiki ijayo Kibena. Na mimi siko tayari kufunga duka langu. Nalipenda. Linanipa furaha, nakutana na watu wapya. Da! Yaani natamani biashara ya duka ingekuwa rahisi kama kubeba mizigo sokoni, au kulima bustani, au kucheza kwenye bembea.
Bembea? Ndiyo, bembea.
Bembea imefanyaje Koba?
Tulipojifunza kuhusu mashine rahisi, Mwalimu Mlea alisema bembea ya mtange ni mfano wa mashine rahisi.
Kwa hiyo,
Si mnafahamu jinsi bembea ya mtange inavyofanya kazi?
Ndiyo Koba. Watu wawili wenye uzito wa kulingana hupanda kwenye bembea ya mtange, mmoja upande wa kushoto na mwingine kulia. Kisha bembea huenda chini juu chini juu, na kama mmoja wao akiwa mzito sana zaidi ya mwenzie, hiyo bembea haiwezi kufanya kazi, kwa sababu upande aliokaa mtu mwepesi utashindwa kunyanyua upande wa mtu mzito.
Safi. Na je, mnafahamu mzani wa kupima bidhaa unavyofanya kazi?
Ndiyo, inafanya kazi kama bembea ya mtange tu. Jiwe la kilo kadhaa linawekwa upande mmoja, kisha bidhaa inawekwa upande mwingine. Ikiwa jiwe ni zito kuliko bidhaa, basi upande wa bidhaa utanyanyuliwa juu, na ikiwa bidhaa ni nzito kuliko jiwe, basi upande wa jiwe utanyanyuliwa. Kwa hiyo muuzaji huongeza au kupunguza bidhaa mpaka pande zote mbili za bidhaa na za jiwe zitakapokuwa sawasawa.
hebu ngojeni kwanza. Naona mnaongea tu kuhusu mashine, mara bembea, mpaka mnasahau kuhusu tatizo langu.
Tunajadili kuhusu tatizo lako Uncle T, usijali.
Unafahamu mashine ni nini Uncle T?
Ndiyo, mashine ni kitu chochote chenye matairi kinachorahisisha kazi.
Umepatia hapo kwenye kurahisisha kazi Uncle T, lakini hapo kwenye matairi haupo sahihi.
Sio lazima kila mashine iwe na matairi. Zipo mashine ambazo hazina matairi.
Kwa hiyo natakiwa niseme mashine ni kitu chochote kinachorahisisha kazi.
Sasa Anko T, sisi tumefundishwa kwamba kuna mashine zinaitwa mashine rahisi na kuna aina mbalimbali ya mashine rahisi. Kuna kabari, ngazi ya mteremko, skrubu, gurudumu na ekseli, roda na wenzo.
He, mbona mmetaja vitu ambavyo sijawahi kuvisikia kabisa? Ndo nini hivyo?
Ngazi ya mteremko ni mashine rahisi iliyokaa kama ngazi ya tambarare. Hurahisisha kupandisha mizigo au vitu vizito. Mfano ni ile ngazi tuliyojenga shuleni ili watumiaji wa vitu vya ulemavu kama mimi tuweze kupanda na kushuka kwa urahisi.
Gurudumu na ekseli ni mashine rahisi inayotumika kubeba mizigo au vitu vizito na kuvisogeza kwa urahisi kwa kutumia nguvu kidogo. Mfano ni baiskeli na matairi ya gari.
Skrubu ni mashine rahisi inayosaidia kushikanisha vitu pamoja kama vile mbao au chuma. Mfano wa skrubu ni kitako cha balbu, koki ya bomba na hata baadhi ya kalamu ni skrubu pia.
Kabari ni mashine rahisi yenye makali ambayo hutumika kupasulia au kukatia vitu vigumu. Mfano wa kabari ni kisu au shoka.
Roda ni mashine rahisi ambayo hutumia kamba au nyororo kunyanyua na kushusha vitu vizito. Mfano wa roda ni gurudumu na kamba inayotumika kuchotea maji kwa ndoo kisimani.
Na wenzo ni mashine rahisi inayosaidia kunyanyua mizigo mizito kwa nguvu ndogo au kupima uzito wa vitu. Mfano wa wenzo ni mkasi, bembea ya mtange au mzani wa kupimia vitu.
I say, watoto mnajua mambo mengi nyie. Asanteni kwa kunifundisha, ila bado sijui ujuzi huu utanisaidia vipi na tatizo langu.
Aha, nimekuelewa Koba. Unamaanisha tumtengenezee mzani Anko T kwa kuangalia jinsi wenzo inavyofanya kazi.
Hey, kumbe mnaweza kutengeneza mashine.
Ndiyo Anko T, mashine rahisi ni rahisi kutengeneza kama ilivyo jina lake. Unaweza kutengeneza mashine rahisi kwa kutumia vitu vya kawaida vya nyumbani kama vile bakuli, vipande vya mbao na kadhalika.
Kwa hiyo mnaweza kutengeneza mzani.
Hatujawahi kutengeneza, ila tunajua jinsi wenzo inavyofanya kazi. Tunaweza kutengeneza na kuona matokeo.
I say, asanteni sana watoto. Mkimaliza kutengeneza huo mzani, nitawapa boksi la pipi kila mmoja.
Huhitaji kutulipa Anko T. Sisi tunafanya ukarimu tu kukusaidia kutatua tatizo lako kwa sababu wewe ni rafiki yetu.
Na ukarimu ni utu.
I say kweli, asanteni sana kwa ukarimu wenu. Pia nimejifunza kuwa mtaalamu kwenye jambo fulani haimaanishi kwamba unajua kila kitu. Bado kuna nafasi ya kujifunza kitu kipya kila siku. Kama mimi ni mtaalamu wa hisabati, lakini leo nimejifunza kuhusu mashine rahisi. Sasa tuanze kutengeneza mzani kwa pamoja. Mashine rahisi. Oh yeah. Haya sasa, haya sasa, haya sasa, haya. Bila rafiki zangu ningejua vipi? Ningejua vipi kuhusu mashine rahisi? Bila rafiki zangu ningejua vipi? Ningejua vipi kuhusu mashine rahisi? Bila rafiki zangu vipi nikijifunza mashine rahisi? Bila wao kuniambia kuzitengeneza pia rahisi, nisingejua kabari, gurudumu na kiseli, nisingejua roda na ngazi ya mteremko. Wamenifunza ziko sita, sijataja mbili, nakumbuka. Skrubu na wenzo, hakika rafiki zangu wameelimika. Ndio maana nasema bila rafiki zangu ningejua vipi? Ningejua vipi kuhusu mashine rahisi? Bila rafiki zangu ningejua vipi? Ningejua vipi kuhusu mashine rahisi? Mashine rahisi ni nini? Najua unajiuliza. Ni vifaa tunavyotumia kazi kurahisisha. Vinaokoa muda, vinarahisisha kazi, ni rahisi kupatikana, ni rahisi kutengeneza. Na haya yote wamenifunza rafiki zangu. Nimejifunza kutumia mashine rahisi. Naweza kurahisisha kazi, kwa mfano kubeba vitu vizito, kuhamisha vitu sehemu moja kwenda nyingine, kukata nyanya jikoni, Hata kisu ni mashine rahisi bwana. Ndio maana nasema hivi, nasema bila rafiki zangu ningejua vipi? Ningejua vipi kuhusu mashine rahisi? Bila rafiki zangu ningejua vipi? Ningejua vipi kuhusu mashine rahisi?
Tumemaliza Anko T. Unaonaje mzani?
Jamani, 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 yani nashindwa hata kuzungumza jinsi nilivyofurahi. Huu mzani unafaa kabisa, lakini na swali moja. Mzani huwa una mawe ya kupimia. Sasa tutapata wapi hayo mawe? Sasa watoto, viroba ndo hivi. Ningependa tena mtumie ukarimu wenu na mnisaidie kuvibeba kuvipeleka dukani. Kuna viroba vitatu na sisi tuko watano. Kila kiroba kitabebwa na watu wawili.
Kisha mimi nitabeba kimoja kilichobaki.
Kiroba kimoja kwa watu wawili?
Hiyo ni ngumu sana Uncle T. Hivi viroba ni vizito na pia dukani kwako ni mbali kutoka hapa.
Uncle T, na wewe utaweza kweli kubeba kiroba kimoja peke yako?
Ndiyo. Mwanzo nilibeba viroba vyote vitano, lakini nilitumia muda mrefu na nilichoka sana. Sasa tunafanyaje?
Kwa nini tusitumie gari ya ngedere?
Ngedere hayupo. Lakini vipi tukitengeneza gari letu kama tulivyotengeneza mzani? Kwani gari si mashine pia?
Ndiyo Uncle T, gari ni mashine, lakini sio mashine rahisi, ni mashine tata.
Mashine tata? Tofauti ya mashine tata na mashine rahisi ni nini?
Tofauti yake ni kwamba mashine tata hutengenezwa na mashine rahisi zaidi ya moja.
Na kwa sababu hiyo, kutengeneza mashine tata kunahitaji muda na vifaa zaidi. Labda tunachoweza kutengeneza kwa haraka ni mashine rahisi inayoweza kurahisisha kazi ya kubeba mizigo.
Unamaanisha tutengeneze kitu kama toroli?
Usiseme kitu kama toroli. Sema toroli, Uncle T.
Sawa, tumekubaliana tutatengeneza toroli. Tutatumia aina gani ya mashine rahisi kati ya zile aina sita?
Toroli lina matairi. Ah, nafikiri toroli litakuwa ni gurudumu na ekseli.
Nafikiri uko sahihi Uncle T. Sasa tuanze kutengeneza toroli.
Toroli limekamilika. Sasa tupandishe viroba tuondoke.
Habari.
Karibu mteja. Nikuhudumia nini?
Naomba nipatie unga kilo 1 tafadhali.
Usijali, umepata. Tena nina habari nzuri nataka kukuambia. Wewe ndio mteja wangu wa kwanza kumpimia kwa huu mzani. Hii hapa, kilo 1 ya uhakika iliyopimwa kwenye mzani. Karibu tena.
Asante.
Uncle T.
Ngedere, Mama Ndege, karibuni, karibuni dukani kwangu.
Asante. Duka lako zuri jamani.
Asante, niwahudumie nini?
Tumekuja kupanga mipango ya sherehe yako.
Sherehe yangu? Nilidhani mmeona sherehe yangu haina umuhimu kuliko mambo yenu, na ndiyo maana mkakataa kupanga mipango na mimi nilipowafuata.
Hapana Uncle T, hatukukataa. Tulikwambia tuna kazi kwa muda ule.
Uncle T, sio kila wakati watu watakuwa na muda wa kutekeleza ombi lako kwa wakati huo huo. Inatakiwa ukumbuke kwamba unayempelekea ombi lako ana mambo mengine ya kufanya. Hivyo unahitaji kuwapa muda wa kutosha.
Aisee, basi niliwaelewa vibaya rafiki zangu. Samahani sana. Ila kutoelewa kwangu kumenisaidia, maana nisingekuwa na hili duka sasa. Nilitumia sehemu ya ushindi wangu kufungua hili duka, ila bado ninacho kidogo cha kufanya sherehe.
Aha, usijali. Basi tuanze kupanga mipango.
Sawa sawa. Hebu basi ngoja nichukue kalamu na karatasi nije huko huko nje. Mna uhakika kweli hamuhitaji kitu chochote cha kula au kunywa kutoka dukani kwangu?
Hatuna uhakika. Lakini tuna uhakika tunataka kujua twiga mrefu kama wewe umewezaje kuenea kwenye duka dogo hivi?
Did you like this video and want to watch more? Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters.
What are you waiting for?
Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.